Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi ni Dr. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Basi kama ndio mara yako ya kwanza, naomba uweze kulike hapo na kusubscribe katika chaneli yetu kwa vipindi vinavyofuata inshallah. Unaweza kunipata katika namba zangu zile zile za simu, ukaandika alama kujumlisha 255745382890 au +254745382890 au Safaricom patikana WhatsApp imo ni alama kujumlisha 254 745 34 20 na 69 99. Basi kama kawaida zetu nimekuja na pilipili hizi. Basi leo ninakupa elimu ya namna gani unaweza ukazitumia katika masuala mengi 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 sana. Kitu cha kwanza, kama una upungufu wa ashiki katika mwili wako, chukua pilipili yako namna hii, chukua tia katika maji ambayo hayana moto, kisha tia katika maji hayana moto, iache chemke kwa muda wa dakika 2-3, alafu toa tia katika mboga zako unazotumia kula, utumie kila siku, utaona faida yake utakayoipata katika kufanya hivyo. Hiyo ni faida namba 1. Faida namba 2, ukiwa mambo yako au matawi ya pilipili hii, ukawa unajikuna kuna, unachukua matawi yake unatwanga, unakuwa unajikoshea katika mwili wako, inasaidia kuua bakteria wako katika mwili wako vizuri kwa kutumia matawi ya hii pilipili. Pia kitu kingine unaweza ukaitwanga, unaweza ukaitwanga vizuri, ukishatwanga pilipili yako vizuri, ukachukua kidogo ikawa unga, ukachukua na chumvi, unataka kwenda kuomba mtu kitu, iwe ni pesa iwe nini, aweze kukubalia, paka juu ya kiatu, sio chini, juu yake kiatu nuia, alafu paka juu yake kwenye kiatu vikiwa na chumvi, nenda kamfate mtu huyo unayemuomba kitu aweze kukupa. Hayo ni matumizi mengine ya pilipili. Pilipili pia hii unaweza ukachukua vile vidogo kwa ajili mtu amekudhuluma, amfanyia mambo mabaya, ukaviandaa vizuri, ukatwanga vizuri, ukachukua nyaragani ukachanganya, alafu ukatafuta mavi ya umbo mweusi ukachanganya, mavi ya paka mweusi ukachanganya, alafu ukatafuta na mviringisha mavi ile ukachanganya pamoja. Ukishachanganya vitu hivyo kamilisha, unatafuta dawa moja inaitwa tanitani, una mix pamoja, kachome katika manuizi, ukimtaja mbaya wako au mwizi wako unavyotaka awe,